Huyu ya, ngoja kwanza. Kwanza kabla hujaanza kuzungumza naye, Young Africans ina waratibu nchi nzima. Tunao 29 kulingana na jiografia ya mikoa ya nchi yetu. Hapa Mbeya huyu ndiye mratibu, anao wasaidizi wake kwenye ngazi ya wilaya. Huyu mzee kwa msimu wa 2024 2025 ambao ndo pazi yake tunalimalizia malizia kulifunga kwa sherehe na kuelekea uzinduzi mpya wa wiki ya wananchi, ameshika nafasi ya pili kwenye ngazi ya mikoa kuwa na matawi mengi ambayo yatahudhuria mkutano wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja kati ya waratibu bora. Kwa hiyo hicho unachokiona leo ni matunda bora ambayo amekuwa akiyawekeza kwa utendaji wake bora na kujituma kwa ajili ya mapenzi ya klabu yake, na matunda yanaonekana. Unaweza ukaendelea naye sasa.
Mratibu, kwanza habari yako?
Safi safi kabisa.
Hongera sana, tumesikia mafanikio kutoka kwa mkurugenzi.
Asante.
Tuambie siri ni nini hasa kabla hatujafikia tukuulize umejisikiaje leo kuwapokea wananchi hapa Mbeya? Siri ni nini?
Siri ni kujituma tu. Yaani katika maisha yako unavyojituma na Yanga unaiweka ndani yake na ratiba yako ya mwaka mzima unaopanga na Yanga inakuweka ndani yake, utafanikiwa tu. Alafu pili, kuunganisha watu pamoja. Mnasema mnaimba kauli moja, hakuna kitakachoshindikana. Mbeya ni mkoa ambao ulikuwa unaongoza kwa matatizo, kwa migongano, lakini sasa hivi tumeimaliza, tunafanya kazi za Yanga na ndio maana unakuta namba inazidi kwenda. Lakini sisi hatuna maneno mengi, ni kwamba maneno yanafahamika kwenye nini? Ukiingia katika mtandao wa matawi nafikiri nishakwambia sisi ni wangapi katika Tanzania. Basi subiri mwakani.
Sawa, umejisikiaje kuwapokea wananchi hapa Mbeya leo?
Nimejisikia vizuri sana, nao wamekula kuku, wamekula samaki.
Mbona useme zawadi tumekupa?
Na nyinyi wageni mlioingia sasa hivi kuna kuku na samaki humo ndani.
Kumbe yupo tayari.
Yupo tayari ingaje zawadi. Jamani, mkurugenzi kaletea jezi pea 4.
Sawa, kwa kumaliza
Ameletea jezi pea 4. Nafika kazi yangu najiona vizuri. Mwaka jana Mheshimiwa Ally Kamwe alinipa kitabu kile cha Yanga ambacho kinauzwa 100,000, kimi nililetewa bure kwa kazi yangu. Kwa hiyo hiyo ni najisikia vizuri, naona ni dira nzuri kwa wastani.
Sawa, kwa kumaliza, tumeona namna ambavyo wananchi wa Mbeya wameitika kuanzia Mbeya mjini mpaka kufika hapa Kyela. Ilikuwa ni rahisi au ugumu kiasi gani kwa mratibu kuweza kuwaunganisha Young Africans mpaka wakaitika kwa kiasi hiki?
Mimi na mfumo sasa hivi. Kila Jumamosi ya katikati wa mwezi huwa nakutanisha mkoa mzima pale Mbeya. Na unaitika na tunazungumza sauti moja, ndio matunda yake kama haya. Lakini ningekuwa siitishi mikutano nisingeweza kupata gari 123 hizi. Zimekuja kwa sababu tunaungana kila tarehe 15 ya katikati ya mwezi. Kwa hiyo ni kwamba hata wenzangu kila mtu naye ana utaratibu wake, lakini na utaratibu ni mzuri zaidi kwa sababu unakutana na watu wote, wilaya zote zinakutana pamoja, mnaunganisha kitu kimoja na mnaimba nyimbo moja, na ndio maana tumeitika kama hivi unavyoona.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Kuna
Bwana.